Huu utakuwa ni mchezo wa 5 kati ya 6 iliyopo katika kundi J World Cup Qualification 2022 kule Qatar. Ukiutazama msimamo wa kundi, Tanzania inaongoza lakini ina alama sawa na Benini, bila kusahau hata tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa wote wanafanana. Kongo hapo katika nafasi ya 3 wakiwa na alama 5. Baada ya mechi hii, Kongo ataikaribisha Benin nyumbani huku Tanzania wakiifuata Madagascar ugenini. Hii ni mechi muhimu sana kwa Tanzania kushinda, kwani kushinda kwake kutaipa ahueni katika mechi ya ugenini dhidi ya Madagascar. Ushindi wa Stars ni chachu na motisha katika mechi inayofuata. Kuna mwingine anaona kundi lakini hajui mchakato wa kufuzu kombe la dunia upoje. Ngoja nikupitishe hapo haraka haraka. Tanzania ipo kundi J. Hili ni kundi mojawapo kati ya makundi 10 yaliyopo. Kila kundi linatoa mshindi wake wa kwanza na kuwa na jumla ya timu 10 kutoka Afrika. Katika kombe la dunia la Qatar 2022, Afrika itaingiza nchi 5 pekee. Hivyo zikipatikana hizi 10 zinatakiwa kucheza mechi moja moja home and away ili kupata timu 5 za kwenda Qatar. Tanzania ikiongoza kundi J itasubiri draw kujua ni nani watakutana naye ili kufuzu kombe la dunia 2022. Hivyo popote ulipo Mtanzania, ujue kabisa mchezo huu ni wa muhimu, hivyo unatakiwa kuiunga mkono Stars kwa njia yoyote ile, ikiwemo kuiombea. Vita iliyopo. Mechi hii ni kama vita ndogo kati ya mataifa haya mawili. Ni vita kuanzia kwa makocha hadi kwa wachezaji. Takwimu zinaonyesha kati ya mechi 5 za hivi karibuni, Stars imeshinda 3, imepata sare 1 na kupoteza mara 1. Huku Kongo wao katika mechi 5 wameshinda 1, wamepata sare 2 na kupoteza mara 2. Hivyo kama ni fomu kwa sasa, Stars iko kwenye fomu nzuri ya kimatokeo kuliko Kongo. Lakini pia ukiwatazama makocha wa timu zote mbili, yaani Denmark KimPolsen wa Stars na Mwargentina Hector Cuper wa Kongo, katika historia ya soka wamekutana mara moja pekee na mchezo kutoka sare. Vivyo hivyo kwa timu zote mbili, Kongo na Tanzania wamekutana mara 2 kwa mwaka huu pekee na michezo yote kutoka sare. Je, ni nani atamzidi mwingine kitakwimu? Kazi yangu leo ni kuitanguliza Stars kwa mguu mmoja wa ushindi kwa kukuletea First 11 ya ushindi. First 11 ambayo naamini kwa kutumia vigezo mbalimbali na mbinu za kiufundi Stars itaibuka na ushindi wa goli nyingi tu kwa Mkapa. Je, ni nani na nani kuanza na kwa nini? Baki nami hadi mwisho. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kufanya hivyo ni kujihakikishia kuupata uchambuzi wetu mapema tu pindi tunapouweka. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Piga ua, Kongo itaingia na nidhamu kubwa kiuchezaji, lakini vichwani mwao watakuwa wanaosaka ushindi kimya kimya ugenini, tena kwa hesabu kali sana. Nina imani kuwa Hector Cuper atajaza viungo wengi wenye uwezo mkubwa wa kufanya mikimbio pembeni mwa uwanja na katikati. Lakini pia muda huo huo lazima ataanza na washambuliaji wake wawili, bila kusahau mabeki wanne nyuma. Kongo wanaweza kuanza hivi. Golini akaanza Joel Kiasumbua. Huyu ndiye golikipa anayeonekana kuwa katika kiwango kizuri kwa sasa licha ya kuwa hana timu anayotoka. Ubavu wa kulia anaweza anza Dwemes Amare kutoka Difaa Hassan El Jadid ya Morocco, na kushoto akaanza Ngoda Muzinga kutoka Riga FC ya Latvia ambaye pia alishawahi kucheza pale Vita Club na Dijon ya Ufaransa. Huyu ana nafasi kubwa ya kuanza badala ya kuanza kwa Fabrice Nsakala kutoka Besiktas ya Uturuki ambaye anaonekana kuwa na udhaifu mkubwa katika kuzuia hasa mipira mirefu. Kiufupi, jamaa analiacha sana eneo lake na kuruhusu maadui kushambulia kwa kutumia long balls. Hivyo Cuper ana nafasi kubwa ya kuanza na Ngoda Muzinga badala ya Nsakala.
Hapa katikati bila shaka wataanza Christian Luyindama kutoka Galatasaray ya Uturuki na Chris Mavinga kutoka Toronto ya Kanada. Hii ni kutokana na majeraha ya chuma Marcel Tisserand wa Fenerbahce ya Uturuki, lakini kama atakuwa vizuri usishangae kumkuta yeye badala ya Mavinga. Katika eneo la kati hapa Hector Cuper ataweka nguvu zake zote. Hapa kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kuanza na viungo wanne huku wote wakiwa box to box midfielder, lakini pia wanaweza kucheza pembeni mwa uwanja. Lengo ni kuzuia Stars kushambulia pembeni kwa kuwatumia Msuva na Mbwana Samatta. Bila kupepesa macho hapa ataanza Edo Kayembe kutoka KS Eupen ya Ubelgiji na Samuel Bastian kutoka Standard Liège ya Ubelgiji kama double pivot. Pembeni kulia na kushoto anaweza anza Chadrac Akolo kutoka Amiens ya Ufaransa na Samuel Moutoussamy kutoka Nantes ya huko huko Ufaransa. Hadi kufikia hapa watatu hawa ni box to box midfielder huku Akolo akianza kama winga. Hapa juu hapana shaka wataanza Cedric Bakambu kutoka Beijing Guoan ya China ambaye alishawahi kupitia Villarreal ya Hispania, bila kumsahau Demes Mbokani Rastaman kutoka Al Kuwait ya Kuwait ambaye pia alishawahi kupitia vilabu kama Monaco, Anderlecht, Dynamo Kiev, Olympiacos na vingine vingi vikubwa vikubwa. Hiki ndicho kikosi bora zaidi cha Hector Cuper katika mechi dhidi ya Tanzania. Imagine kikosi hiki ndicho kinachoanza. Je, Tanzania inatakiwa kuanza na nani ili kuvuna alama tatu muhimu? Golini hakuna mpinzani, Tanzania 1, Aishi Manula ataanza. Kwa kuwatazama washambuliaji wa Kongo hapa unatakiwa kuanza na mabeki wagumu wenye nguvu na vimo virefu. Hapa anafaa zaidi Kenneth Juma na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wawili hawa kati yao hakuna anayelemba, na hata hivyo Stars haitatakiwa kukaa na mpira eneo la chini, badala yake muda mwingi wachezee katika eneo la adui ili kuongeza pressure na kuwalazimisha kufanya makosa. Kenneth na Mwamnyeto vimo vinawabeba na uwezo wa kuclear mipira kunanifanya kuvutiwa zaidi nao hasa kwa mechi kama hii. Kulia na kushoto wataanza Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Tshabalala. No doubt hawa ndio mabeki bora zaidi katika mbavu ya kulia na kushoto kwa sasa. Licha ya Kapombe kukosa ubora katika ushambuliaji kwa siku za hivi karibuni, lakini bado ana mchango mkubwa kwa timu katika vipindi vyote vikiwemo vile vya mpito kutokana na uharaka wake wa kushuka chini kuwasaidia mabeki wa kati pindi timu inaposhambuliwa kwa kushtukiza. Eneo la kiungo. Katika eneo hili wanatakiwa viungo mambweha, yaani wenye work rate kubwa, kwa kuwa Kongo ndio eneo la muhimu zaidi wakati wa kushambulia na kujilinda. Kwa upande wangu hapa nitaanza na viungo watatu. Mzamiru Yassin atacheza double pivot na Novatus Dismas, huku juu yao nitamweka Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Watatu hawa wana miili midogo lakini kazi zao uwanjani ni balaa na nusu. Dismas ni mzuri wa kupiga pasi ndefu, fupi na pasi mpenyezo, hivyo ni rahisi mipira kuwafikia Msuva na Samatta kulia na kushoto. Mzamiru yeye ni kiungo mbweha, mchafuzi kweli kweli. Ninachomtuma ni kuhakikisha anakaba hadi vivuli, asikubali kuachwa kirahisi, ahakikishe mabeki wa kati hawafikiwi hata robo. Juu yao Faisal atakuwa anashuka kuwasaidia, lakini pia atapanda kusaidia mashambulizi. Mikimbio hii ya Faisal itatengeneza njia nyingine ya kupata magoli kwa kupiga mashuti mwana ukome nje ya boksi kama ambavyo amekuwa akifanya katika mechi za ligi na za kimataifa. Hadi kufikia hapa katika eneo la kiungo ni uhakika kutakuwa na ulinzi wa kutosha, lakini pia kuna watu wenye uwezo wa kuchukua mipira kutoka safu ya ulinzi na kuipeleka katika safu ya ushambuliaji. Washambuliaji. Hii ni mechi ya nyumbani na Stars inatakiwa kushinda. Hivyo bila shaka kuanza na washambuliaji watatu itaswihi zaidi. Na watatu hawa watakaa katika mstari mnyoofu, wawili wakiwa kama wing forwards na mmoja kama standing striker. Kiuchezaji Simon Msuva nitamweka kulia na Mbwana Samatta nitamweka kushoto. Wawili hawa ni wazuri zaidi wakitokea pembeni kulifuata boksi la mpinzani, lakini pia kutaifanya Kongo kufocus zaidi pembeni na kuliacha eneo la kati wazi. Bila shaka utakuwa unajua kuwa katika mechi tano za hivi karibuni Stars imekuwa ikihaha hasa katika maeneo mawili, Kiungo wa ulinzi na mabeki wa pembeni wenye uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya waliopo. Kitendo cha Kongo kuwawaza Msuva na Samatta pembeni mwa uwanja kutafanya udhaifu wa Stars katika eneo la katikati lisionekane wala kuleta madhara makubwa. Lakini pia lazima kukubali kuwa hapa anatakiwa mshambuliaji kivuli, shadow striker, ambaye hatakaa hapa muda mrefu, badala yake atakuwa anafanya mikimbio yake ya ndani na kukaa sambamba na Faisal, kisha kufanya blind side runs kuingia kwenye box la Kongo pindi mpira unapokuwa pembeni mwa uwanja na kupokea cross, au mpira unapokuwa katikati na kuanticipate penetration passes kutokea eneo la chini na katikati kwa Faisal Salum. Hapa namweka Kibu Dennis Mnyama. Mfumo ni 4-3-3. Kwa kikosi hiki sina shaka Stars itashinda mbili. Niambie, unakioneje kikosi hiki? Utamtoa nani na kumwingiza nani? Niandikie hapo chini. Kama huja subscribe fanya hivyo sasa. Kumbuka hapa ni nyumbani kwa uchambuzi wa kiufundi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.